Hii dini imegawanyika sehemu mbili. Kuna ibada zaitwa ibadatu shaairia, shiar, swala. Hii ni shiar, wengi twaswali, saumu wengi twafunga, hija wengi twatamani kwenda na Mwenyezi Mungu atatupa hatua inshallah, twende na sisi tukahiji. Usione hija ni utajiri. Waweza uzaliwe Maka na usihiji. Hija ni kuwafikiwa, na hakuna kuwafiki, na Mungu hakujalie ukatamani jambo ila atakupa. So huwezi kutamani tu hivi hivi, huwezi mpaka Mungu akutietie fikra ya kutamani. Sasa huwezi kumwomba Mungu na Mungu hataki kukupa. Ikiwa hakukupa safari ya kwenda, lakini atakupa thawabu za kuwa umekwenda, si ndio muhimu? Sasa faida wewe wape alhaji fulani, kwa watu waitwa alhaji, kwa Mungu huitwi alhaji, faida yake ni? Na una hasara gani ikiwa watu hawakuiti haji, lakini kwa Mungu wewe una thawabu za hija? Kwa yupi amefaidika? Wewe watu wakuita hujuju, maana una hija nyingi, lakini kwa Mungu hata hija moja huna. Na kwa watu wewe waitwa jina hivi hivi, lakini kwa Mungu wewe umeandikwa ni alhaji. Faida ni yupi ana faida katika hawa? Kwa hiyo usichoke kumwomba Mungu, kumwambia ya Rab, nipe na mimi hatua ya kwenda kuhiji Maka. Hutokuomba Mungu hili, ila kuna siku utakuja kuona natija ya hii dua, ima hapa hapa au kesho akhera. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ummati wangu wengi wataingia peponi kwa nia. Wakaulizwa kivipi? Akasema hawakufanya, lakini walikuwa na nia. Natamani nitoe zaka, ameandikiwa thawabu za zaka. Natamani nijenge msikiti, ameandikiwa thawabu za kujenga. Na pengine mtu amejenga msikiti na hakupata thawabu za kujenga, kwa sababu amejenga ili watu waseme fulani kajenga bonge la msikiti, fulani kajenga bonge la hospitali. Hatari. Huyu miskini hakujenga, amepata thawabu. Huyu amejenga na ikawa hatari kwake. Kwa hiyo angalau usikose kama wewe ni katika wale waja wanaotakao kuingia peponi kwa nia nyingi, kuwa na nia kusaidia wagonjwa, kuwa na nia, wewe pia mania, mlango wa nia kunaweza kukuzuilia, kuwa kweli tu. Sasa kuna ibada zaitwa ibadatu shaairia, ni ibada za kuonekana hizi zina nembo. Kisha sasa kuna na ibada zaitwa ibadatu taamulia. Nikitaka kukupa unwani fupi ndugu yangu, nikwambie hivi, kuwa na hakika Mwenyezi Mungu hawezi kukutakabalia ibada hizi za kawaida tunazozifanya sisi za kina swala na saumu na hija na soma Qur'ani sijui na ila itakapokuwa Mwenyezi Mungu ametakabali ule muamala wako na waja wenzako. Chukua uhakika, hizi ibada zote tunazozifanya sisi na Mola wetu peke yake hazitakabaliwi, yani maana yake haziwezi kudhihiri matunda yake ila tukiwa tumeweza kuhakikisha hii upande wa pili, ibada taamulia. Kwa maana tusituhumu sisi, tusidhanie, tusifikirie kuwa dini ni kuswali peke yake, la. Kuwa dini ni kufunga peke yake, la. Kuwa dini ni kutoa zaka peke yake, la. Kuwa dini ni kupiga shahada, la. Na mambo yameishia hapo, la.